Watu walipojiamini, watu walipotembea na Bwana, inasema mahali pengine walipofika mahali ambapo palikuwa na maadui wengi, wale maadui walikimbia peke yao. Unasema ilikuwaje? Angalia wakoma, Biblia inasema walikuwa ni wakoma, lakini wana uwepo wa Mungu. Sina mkena mwana Mungu, ni wakoma ni kweli, ni wagonjwa ni kweli, wanaumwa sawa, wametengwa na watu ni kweli, walikuwa wametengwa, lakini kutengwa na watu hakukuondolea uwepo wa Mungu. Wapo kwenye geti, kwenye lango la mji, wapo wakoma wanne ambao Biblia inasema ya kwamba walikuwa wametengwa, walikuwa wamekataliwa, lakini pamoja na kukataliwa hawakuacha uwepo wa Mungu, walizidi kutembea na uwepo wa Mungu, walikaa na uwepo wa Mungu. Chakula kilipoisha, Mungu akawapa njia sahihi. Nimesema ukitembea na uwepo unapewa njia sahihi. Wakasema twende mjini, wakasema sio njia sahihi, tukibaki hapa sio njia sahihi, tukienda kwa Washami ndio njia sahihi. Mchana wa leo Bwana kupe njia sahihi, Bwana kutokee na kupe njia sahihi kwa jina la Yesu Kristo, upokee njia sahihi. Inawezekana umekosea mara nyingi, lakini Bwana akupe njia sahihi katika jina la Yesu, utembee na njia sahihi. Amina. Wakasema tukikaa hapa bado tutakufa. Wakasema njia sahihi ni kuiendea kambi ya Washami, ni kuiendea kambi ya Washami. Na kambi ya Washami unazungumzia wanajeshi waliojipanga kwa ajili ya kuteka nchi, sio wanajeshi wawili au wanajeshi wengi wamejipanga kuteka nchi. Biblia inasema kwamba hawakuogopa kwa sababu walikuwa na uwepo wa Mungu, walikuwa wamebeba Bwana wa majeshi, wanatembea na Bwana wa majeshi. Hawakuogopa kwamba wale ni wengi kuliko sisi, wana silaha kuliko sisi. Wakasema silaha ni Yesu peke yake, silaha ni Mungu peke yake. Tutaenda kwenye kambi yao tukiwa tuna Mungu moyoni. Haleluya, haleluya! Mungu anatufanya tuingie pasipoingilika, tupite pasipopitika, tupenye pasipopenyeka. Nasema iwe kwako kwa jina la Yesu. Na ulipokuwa huwezi kupenya upenye, ulikuwa huwezi kupita upite kwa jina la Yesu. Haleluya! Wakasema tutaenda, tutaenda, bora tukafie kwenye kambi ya Washami, lakini tutaenda hata kama maadui ni wakubwa, lakini tutaenda hata kama wameua wengine juzi, lakini tutaenda hata kama wamepindua njia yetu, lakini sisi tutaenda. Hebu sema ninaenda. Haleluya, haleluya! Wanasema lakini tutaenda. Usiangalie udhaifu wako, usiangalie jinsi ulivyo, usiangalie mwili wako. Wewe ni wa thamani mbele